Kwanza tumsifu Mwenyezi Mungu na vile vile niwatakieni siku njema. Katika somo letu la leo, kwamba kabla yote ya kuingia katika somo letu la mafunzo ya Adobe Premiere, kuna mambo matano ya msingi unayotakiwa kuyafahamu kabla ya kuingia ndani ya somo. Kila somo huwa linakuwa na utangulizi, na kila somo usipojua chanzo na msingi wake, kwa hakika itakuwa ni ngumu sana kuweza kuelewa, na utaweza kujifunza lakini usijue msingi wa somo hilo ni upi. Kuna masomo mawili matatu kabla kuingia ndani ya somo lenyewe. Itachukua dakika kidogo tu, lakini ni muhimu sana ukalitegea sikio ili kuweza kuelewa somo lenyewe unalotaka kulisoma au kitu unachokifuatilia ukapata mwanga mzuri. Katika nukta tano ya darasa letu la kwanza kabisa, kabla kuingia katika Photoshop, katika Adobe Premiere, ni kutaka kujua Adobe Premiere ni nini na inafanyaje kazi. Ukishajua hilo swali, ukishapata jibu hilo, utaweza kuelewa kwamba msingi wa Premiere unakuwaje. Lakini yote ya yote ni kwamba kulijibu swali hili ni kwamba software ya Premiere inabidi fahamike kwamba ni program ambayo ni kongwe na ni bora zaidi kwa matumizi ya utengenezaji wa sauti na video za sinema. Na mara nyingi hutumiwa kwa kazi kama vile kuhariri video na sinema pamoja na sauti, na unaweza kuweka athari maalumu yenye mvuto ndani yake. Vile vile software hii ya Premiere inafanya kazi kama studio ya filamu ina vifaa vyote muhimu unavyovijua wewe kwa ajili ya studio. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo utayapata ndani ya software hii au programu hii ambayo yanaweza kukusaidia ukitumia kiukamilifu. Ukizingatia kwamba Adobe Premiere ilitolewa mnamo mwaka 2003 na Premiere inarejelea matoleo ya kabla ya 2003, na toleo la Premiere Pro ni toleo la baada ya toleo hilo la 2003. Lakini ukiangalia sasa hivi kuna 2003 ambayo ni ya zamani. Vile vile utakuta kuna 2014. Kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, wanaongeza baadhi ya matoleo, wanaongeza baadhi ya vitu ambavyo havikuwamo ndani ya toleo zilizotangulia. Kuna 2014, 2015, 16, lakini leo hii mpaka sasa huwezi amini kwamba imeshapatikana toleo la 2020. Ina maana kuna baadhi ya viongeza vimeongezwa humo kiasi kwamba toleo zilizotangulia hizo nyongeza hazimo. Namba mbili ni kwamba Adobe Premiere inafanya kazi vipi na programu zingine. Kwa mukhtasari tunasema kwamba inawezekana kuna kile sehemu ya video kwa urahisi kati ya programu mbili kama vile Adobe After Effects ambayo na yenyewe inafanya kazi ya video. Kwa hiyo unaweza kanakili kirahisi kabisa programu hiyo kutoka kwenye programu hiyo. Umeona? Na mojawapo ya kati ya projekti inaweza kufanyiwa kama vile import, yani uingizwaji kwenye kikoa kingine, na ikakishughulikia vizuri bila shida yoyote, na ukapata kuweza kuitoa video yako ikiwa ni nzuri kabisa na yenye mvuto na quality. Quality ni muonekano. Katika aina ya mionekano imegawanyika sehemu tatu. Kuna muonekano ambao unatumika kama SD, hii ni ile mionekano ya zamani, na kuna muonekano mwingine unaitwa HD, high definition, ambayo inakuwa ni yenye muonekano mzuri, muonekano ni quality. Kuna full HD ambayo muonekano wake viwango pia vinatofautiana. Sasa kumekuja na kitu kinaitwa 2K, 4K, 8K. Kwa hiyo inakuwa ni mionekano tofauti tofauti. Unapoangalia SD inakuwa ni asilimia 70. SD udogo wake au SD kiwango chake cha nini? Kiwango chake cha hiyo muonekano inakuwa ni 720 kwa 440. Si haba, lakini ni mionekano na ni mifumo ya zamani. Ambapo tukitoka kwenye SD kuna kitu kingine kinaitwa PAL, inakuwa ni 720 kwa 576.
Hiyo ni moja katika mionekano ilikitumika zamani. Tuna kitu kinaitwa HD. HD kila mmoja anafahamu, ambapo ukubwa wake unakuwa ni 1280 kwa 720. Mara nyingi watumiaji wa YouTube wanatumia sana mfumo huu. Lakini kuna mfumo mwingine unaofahamika kwa jina la Full HD. Ina maana muonekano wake unakuwa ni mkubwa zaidi, kwamba muonekano wake na idadi yake ni 1920 kwa 1080. Kwa hiyo inakuwa ni kubwa sana. Sasa ukienda kwenye 2K, ukienda kwenye 4K, ukienda kwenye 8K. Hayo ni matumizi makubwa ya makampuni makubwa katika utumiaji wa software za utengenezaji wa filamu na utengenezaji wa video mbalimbali. Kwa hiyo unahitajika kujua vitu kama vile hivi ili kukurahisishia kuitumia Adobe Premiere vizuri. Na hili linawezekana kutokana na utendaji kazi wako wewe. Unataka video yako ionekane katika mfumo wa TV ya aina gani? Kuna mfumo wa kwenye simu, ukipunguza mfumo wake wa quality ukaenda kuitumia kwenye mfumo wa screen ya kompyuta yenye inchi 15, 20, 25 mpaka 60, unagundua kwamba katika matumizi ya utengenezaji wa hizi quality unaweza ukajikuta unapunguza quality kiasi kwamba hata mtazamaji akiweka kwenye TV kubwa unaweza kumuona mchezaji wa mpira kama vile Mohamed Salah ukashangaa umemwona Lowassa. Kumbe maskini Mungu ni kutokana na quality ya matumizi ambayo unatakiwa kuyatumia. Kwa hiyo software ya Premiere inaweza ikatumika vyema kutengeneza kitu ambacho ni qualification, kinaweza kikahisika kwamba kweli kitu kimetoka vizuri. Nukta ya tatu, jinsi inavyofanya kazi na programu ya Photoshop. Kwa kuwa zote ni moja katika ni moja ya, yani kwa kuwa zote ni toleo la Adobe, shirika la Adobe. Kwa hiyo zinaingiliana katika utendaji kazi. Umeona? Kwa sababu ukiangalia kwa msaada wa programu ya Premiere unaweza kufungua faili za Photoshop kwa urahisi na ukazitumia au ukatumia mabadiliko unayoyataka kama motion, uchezaji wa yale maandishi, utembeaji wa logo, vitu kama vile hivyo unaweza ukatumia ukatengeneza kwa mfumo wa Photoshop ukaja ukaitumia kwenye Premiere. Pia hiyo ni kurahisishia kufanya kazi yako vizuri sana. Kama inavyosemekana pia inaendana na programu zingine zote ambazo zimetengenezwa kutoka kwenye shirika la Adobe. Namba 4 ni kwamba matumizi ya programu ya Premiere ni yapi? Inabidi utambue kwamba programu hii ina matumizi mengi sana, ambayo baadhi ya matumizi yake ni kama ifuatayo: kasi ya juu katika uhariri wa sinema na sauti, tukimaanisha video, ina kasi kubwa sana tofauti na software nyingine. Kuna software kama Audius. Audius pia ni moja katika vitu vinavyohariri sauti na sinema, lakini kasi yake si kiasi hicho kama matumizi ya Premiere. Tusiponde kampuni nyingine. La pili ni ubunifu wa picha na maendeleo ya tovuti. Tukienda mbele tutakuja kuelewa ni nini. Vile vile inaweza kuunda na kuandaa athari au vitufe vyenye mvuto zaidi vya sauti na video kwenye utengenezaji wa sinema yako ya video yako. Namba 4, moja ya matumizi ya programu ya Premiere ni uwezo wa kuhariri sehemu ya sauti na video na kuzichanganya na kila moja kuwa ni kitu kimoja kwa msaada wa fomati tofauti tofauti zinazopatikana katika software hiyo. Vile vile kuhifadhi video katika muundo wowote na ubora ambao mtumiaji anautaka. Ndio ile niliyokuambia quality ambayo tutakuja kuifundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza video yenye quality nzuri, kwa sababu kwa ajili quality hizo au muundo huo, sawa, mojawapo ni kwa ajili ya tovuti. Unaweza uka export video yako kwa mfumo wa video au Blu-ray au CD, DVD na kadhalika. Hata vile YouTube kuna baadhi ya mifumo ambayo unaweza kutumia kwa YouTube na kuna mifumo mingine unaweza kutumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya TV za online, TV za nini? TV za taarifa ya habari au vile TV za taifa. Unaweza kutumia mfumo huo ambao ukawa na muundo mzuri ambapo mwenyewe ukihitaji quality unayotaka wewe, muundo unaotaka wote ule kwa ubora wote unaotaka, unaweza ukafanikiwa. Namba 6 ni uwezo wa kuingiza maandishi na manukuu kwenye video, kama vile video zilizo chini ya DVD, sawa, zinaweza kuhaririwa na programu hii, tukimaanisha kwamba subtitle, kuweka maneno ya Kiswahili. Unaweza ukarekodi mwenyewe maneno ya Kiswahili kwenye video ukajikuta unaweka nini, unayapachika kwenye Premiere yakaendana, lakini si somo lake, lakini unaweza kutumia ufundi huu kama vile ambavyo unavyotumia filamu ya Nabii Yusuf iliyokuwa kwa asili ya Kifarsi, unashangaa ni kwa ajili ya kwa asili ya Kiarabu.
Ijapokuwa software yake ni nyingine, lakini pia hata Premiere unaweza kutumia ujanja huo na ufundi huo ukaweza kutengeneza kitu kama hicho. Namba 7, uwezo wa kuweka nembo na alama ya maji, vile vile na kukata sehemu ya video ambazo hutaki. Kwenye video yako kuna sehemu ambayo hutaki, unaweza ukaikata kutumia nini? Kutumia hii kitu ya Premiere. Namba 8 ni uwezo wa kuunganisha kamera na anwani nyingine. Kwa mfano, unaweza ukachukua kamera yako ukaunganisha na tukio lingine ambalo umelitengeneza tofauti kabisa kwenye Premiere, ukajikuta yote unaviunganisha ikawa ni kitu kimoja. Kwa mtu akahisi kwamba ni video moja iliyopatikana katika video hiyo. Mfano wake tutakuja kukuonyesha hapo mbeleni. Namba 9, uwezo wa kuhariri video za 3D na HD. Ukiangalia watengenezaji wa filamu zetu Tanzania, anatengeneza filamu ya Kiswahili lakini unakuta imepungua uwezo wake na muonekano wake na ubora wake. Lakini unaweza ukatengeneza filamu yako, ukaweza ukahariri filamu ya HD na ukaitoa katika muundo huo huo wa HD wenye ubora mzuri, na mtazamaji asiumie macho. Ninyi wenyewe ni mashahidi katika upande wa filamu zetu za Kiswahili Tanzania, wanaotengeneza na kuweka maneno ya Kiswahili kwenye filamu, kwa kweli ubora wake na ile quality yake inakuwa dhaifu na inapungua zaidi. Namba 10 na ya mwisho, inaweza kutumiwa bila ustadi. Tunamaanisha kwamba usiwe ni mwenye uwezo mkubwa sana kutumia software hii, lakini kwa kuwa si lazima uwe na ustadi, mtu yeyote anaweza akaitumia madamu utakipata msingi kama vile huu na tunazokuja kukuletea hapo baadaye. Nukta ya mwisho katika nukta ya kwanza katika somo letu ni vigezo vya programu hii. Programu hii ina vigezo gani? Sawa. Baadhi ya huduma ambazo zinapatikana katika toleo la hivi karibuni la programu hii ni kama ifuatayo. Unaweza kushiriki, tunamaanisha kushare sehemu tofauti za filamu na kushare katika uhariri wa filamu kwa kutumika kama timu moja. Mimi nimetengeneza video yangu, nimeweka sauti, nimemkabidhi mtu mwingine ameweka picha, nimemkabidhi mtu mwingine ametoa makosa, nimemkabidhi mtu mwingine ametoa sehemu ambapo hazihitajiki, nimemkabidhi mtu mwingine ameweka maandishi, nimemkabidhi mtu mwingine. Kwa hiyo inakuwa ni kama timu. Hii haikuzuii kufanya kazi hii, inaweza ikafanya kushare kazi moja kwa watu zaidi ya mmoja na kitu kikatoka ni kizuri. Nukta ya pili katika vigezo ya Premiere au software hii, inatambua mwelekeo wa video yako na ukweli kabisa, na inatumia mipangilio inayofaa kabisa kuhakikisha video yako inakuwa ni nzuri kabisa, yani hata kama huna ustadi wowote. Nukta ya tatu ni kuongeza mwongozo wa hatua kwa hatua kwenye ukurasa wa programu hii. Unaona kuna kipengele hiki, kipengele kile, kipengele kile. Mwisho wa siku video yako inakuwa ni nzuri. Kuongeza effect mpya za sauti kwenye programu. Tutakuja kueleza unaongezaje effect mpya kwenye programu. Ni matumaini yangu kwa huu mukhtasari wa somo la kwanza mmeweza kuelewa Premiere ni nini na vitu gani ambavyo vinaweza vikafanyika ndani ya Premiere. Lakini masomo yanayokuja mbeleni, na imani tutaelewana zaidi na tutaweza kufanya kazi kwa pamoja na hakuna ambacho kitakachoweza kukupitieni. Nikutakieni tu usikivu mwema. Kuwa pamoja nami katika somo lijalo. Asanteni sana.